Cancer once imefika stage 4, chances za survival ziko chini. Na nikiongea hivyo, my mom died of cancer. So unajua ile kitu naongelelea. So wacheni niwaambie zile vitu za ukweli watu hawatakange kusikia. Hi guys, msema ukweli ndiye huyo. First of all, nataka ni apologize kwa sababu ile story nataka kuongelelea ni very delicate. Nataka ni apologize kwa kila mtu mwenye anaweza kuwa ako na cancer. Nataka ku apologize kwa sababu sisi wa Afrika kuna zile vitu watu wanajuanga but wanajifanya hawajui. So hakuna mtu anaweza taka kuishia mtu apate cancer. Cancer ni ugonjwa hata huwezi taka hata your worst enemy apate. So nataka ku apologize kwa wale watu wako na cancer na tunastahili ku create awareness. Ndio mi nimeona ugonjwa kuna venye cancer ina affect watu sana, so tunastahili hata kutokelezea mtu tu anaelimisha watu about cancer. But ile kitu imefanya ni apologize ni kwa sababu ile kitu nataka kuongelelea, najua watu wengi watakataana nayo, but ni the bitter truth. Tuangalie vitu venye ziko guys. Unaona ugonjwa ya cancer, cancer once imefika stage 4, chances za survival ziko chini. Na nikiongea hivyo, my mom died of cancer. So unajua ile kitu naongelelea. So wacheni niwaambie zile vitu za ukweli watu hawatakange kusikia. Hakuna haja ya watu wachange 5 million mpeleke mtu India juu akona stage 4 cancer. Deep down in your heart mnajua chances za survival iko chini. Kama ni stage 2 ama 3 ni understandable kwa sababu at least mnaweza prolong life yake, lakini once cancer imefika stage 4, hata nyinyi deep down in your heart mnajua si rahisi mtu aponye. So ile kitu naweza mi kwangu venye naona, at least mkichanga hii pesa ikuwe ni ya kunurse huyu patient na pesa ya kumpeleka maybe kwa daktari hivyo hivyo, lakini hii mambo ya mtu amepelekwa India amerudishwa tena amerudishwa, unastukia huyo mtu ametumia 5 million ama more than 5 million na hakuna chances of survival. So kwangu mimi ningeulizwa, at least mkichanga hii pesa muangalie huyu mtu anaacha watoto waje, wale watu wanaachwa watakuwa wanakumbuka mama yao ama baba yao na nini. Tuongee ukweli, hebu watu waangalie ukweli. Nimeangalia naangalianga online tu nashindwa nitasema aje. Utastukia kamati ya roho chafu, may cancer locate this one. Hey, back to the sender. Listen, ugonjwa wa kansa ni kitu huwezi uishia hata setani mwenyewe apate, lakini tunaangalia ukweli. Watu wameuza mashamba, mumeuza ng'ombe, kila kitu, na kansa usisahau iko stage 4. Si kupenda kwenu, ni mtu amegonjeka na huwezi taka hata amuache mapema, but tuangalie the bitter part of it. Wazungu naonanga mtu anaambiwa you have 3 months to stay alive. Wanaambianga ukweli, lakini sisi wa Afrika tunajifanya hatuelewi venye kunaendanga. Na deep down watu wanajuanga, unasikianga kansa iko stage 4. Ah, huyu ni miezi kama 3 hivyo. But why mtumie pesa kama milioni 6 kupeleka mtu India na nyinyi down mnajua chances ya kusurvive iko chini? For what? Si hiyo pesa ichangwe iwekewe familia, hata kama unasikia wengine hata hawana nyumba, wajengewe nyumba ikuwe in the memory of, kwa sababu chances ya kusurvive ukiwa na cancer stage 4 iko chini na watu wanajua. So nilikasema kwa sababu channel yangu ni ya kucreate awareness, zile vitu watu wanaogopa kusema, nikasema hii kitu nitaiongelelea. No wonder first of all nimeapologize kwa mtu ako na cancer. Nimesema ugonjwa wa cancer ni mbaya sana, hata watu tunastahili to create awareness kwa sababu kuna zile vitu watu wanafanya unaona mpaka zina exaggerate. Unastukia mtu kutoka asubuhi. Nataka kuwacreate awareness. Watu wengine wanasemanga cancer is a curse, sijui ni lifestyle. Hiyo nayo hakuna kitu mimi na believe. Hii ni ugonjwa inakuja tu, kwa sababu ukisema ni lifestyle, unless watu walale njaa, unastukia mpaka wale watu wako ushago na wanakula ndoma ngwashe bado wanapata ugonjwa, kwa sababu hii ni hata ni world wide disaster, kwa sababu hakuna mtu apati hii ugonjwa. So ile kitu mzuri ni ugonjwa ikifika, kama mtu ako stage 2, hiyo mnaweza ng'ang'ana at least mprolong life yake, lakini once cancer imejulikana imefika stage 4, my dear friends, hakuna chances of survival. So ile kitu mzuri ni mkichanga hizo pesa mnaweka ya nurse, hata mwenye atakuwa anamtakia care na zile dawa atakuwa anatumia. Lakini ikifika place watu ni kwenda India 5 million, round ingine 5 million, unastukia mtu amekula 15 million na hakuna chances of survival, na within 3 months ametuacha. Mbona watu wasicreate hiyo awareness ya kuto waste do?
Utasikia kama tia roho chafu, huyu ako na roho chafu. Hapana, mimi na create awareness. Kuna zile vitu hata nyinyi mnajua. Once umesikia kansa imegonga stage 4, hata wewe unajua huyu mtu ni yeye na Mungu. Tuongee ukweli. Kamati ya roho chafu itasema huyu sijui ako na roho chafu. Mimi nawaambia nitakuwa na create awareness kwa zile vitu naona watu wanafanya, but wanajua ni vibaya, but wanajifanya hawaelewi. Mimi naonanga wazungu wanakuanga open. Mtu anaambiwango hii kansa yako kwenye imefika, ujue kutoboa hata miezi 4 ni si rahisi. So tunastahili ku create hiyo awareness. Hata watu unastukia wameuza mpaka mashamba, lakini lazima mtu wao ataenda. Vitu zingine ni logic. Hata mkijifanya mko na maturity, hakuna maturity iko hapo. Vitu zingine nataka ku create awareness, na nikitaka ku apologize kwa wale watu wanafanyanga charity works kama Karangu wa Muraya, najua amesaidia watu wengi, but Karangu, kama utapatana na hii video, vitu zingine ambianga tu watu ukweli, unawaambia okay, vyenye iko hii pesa tutenge hivi, kwa sababu vitu zingine hata wewe unajua tu kansa ikigonga stage 4, chances ya survival hakuna haja ya tia mprolong mtu miezi 2 alafu milioni 5 zimeenda. Kuna haja gani 10 milioni zimeenda na mtu mmeprolong for 3 months? Hakunanga haja. So guys, thank you very much for the support. Kama kuna mtu amefeel nimeongea vibaya, nimeomba msamaha, but nilisema nitakuwa na speak my mind. Hii video nimekaa sana bila kuirekodi. Nilikuwa naona maybe watu wataitake negative ways, but nikakuja kurealize kuna mtu bado aliniambia wanajua shosho yake ako na miaka 80, but pesa zenye zimechangwa zimefika ngiri 800, wanataka wauze shamba. Mtu ako na miaka 90, mnauza shamba na ako na kansa, kuna chances ya kusurvive? Kitu ya kwanza hawezi fanyiwa chemo. Tuliangalie zile the bitter truth. Mtu ako na miaka 90, chemo hawezi fanyiwa na ako na stage 4 cancer. Wamechanga 850, wanangojea sijui milioni zingine 2 ati aende India for what? Simuangalie zile vitu logic. Kama ni watoto wameachwa shule, wasomeshwe, walipiwe school fees, pesa zingine itengwe ya hao watoto, kwa sababu after all chances ya survival mtu akiwa na stage 4 cancer hakuna. So guys, thank you very much. Kama kuna mtu amesikia nimeongea vibaya, I'm so sorry, but I just wanted to create that awareness. Bye, see you on my next video.